Mkuu wa wilaya ya Mukuruweini Isaac Masinde na OCPD wa Nyeri Abel Nyange waliongoza msako wa aina yake katika juhudi za kukabiliana na ugemaji, uuzaji na unywaji wa pombe haramu mkoani Kati. Msako ulielekea maeneo ya mto ambapo imebainika kwamba wapishi wa pombe ya chang'aa hujibana kando ya mto huu wa Tana, ndiposa huduma za boti zikawa muhimu kwenye shughuli hiyo. Ni mto unaoziunganisha kaunti za Nyeri, Murang'a na Kirinyaga, na sasa utawala wa mkoa umeamua kulivalia njuga jinamizi hilo la pombe haramu lililopelekea watu wapatao 30 kupoteza uhai ndani ya wiki mbili sasa.
Normally it is a very challenging place because it is on the boundary of Kirinyaga West, Murang'a and Mukurweini. And because of the river, sometimes it's very difficult to arrest them. But today we were able at least to get 5, and the raids will continue.
Jamaa huyu anapochana mbuga ni kumaanisha kwamba msako ulifanywa kuliko walivyozoea siku zote.
Pole. Very good. Pole pole. Very good.
Askari wa utawala walifanikiwa kunasa lita 2600 za kileo cha chang'aa na washukiwa watano kukamatwa.
I want to appeal to people to stop drinking illicit brews because we have lost so many lives in Kenya. Even in Mukurweini here, we have lost some people. Others are even in very poor health conditions. So they should stop taking illicit brews. Let them go to farming.
Mkutano maalum baadaye uliitishwa na mkuu wa mkoa wa Kati Kiplimo Rugut mjini Nyeri, ukiwajumuisha vilevile maafisa wakuu wa shirika la kitaifa la kampeni dhidi ya vileo na kada. Hii ni kutokana na macho ya Wakenya wote kuelekezwa mkoani humo kufuatia vifo vya kusikitisha huko Nyahururu, Thika na Ruiru.
We have a responsibility both to ourselves and to government and also to the public to ensure that this act is implemented as per the letter of the law.
Ni juhudi zinazoashiria kuitikia wito wa Rais Mwai Kibaki kwamba sharti pombe hizo zikomeshwe. Wakati huo huo, ilikuwa simanzi na vilio vya majonzi wakati miili 19 ya waathiriwa vileo hivyo haramu ilipozikwa huko Nyahururu na Ol Kalou. Frank Otieno, KTN Leo.